Malaika wa Simba, inakuwaje mzee wangu?
Aise, mambo ni poa, namshukuru Mwenyezi Mungu aliyotupigania na kutuvusha siku ya leo, na tumefika hapa tukiwa katika hali ya ubora zaidi. Lakini sio mimi peke yangu, hata wewe pia. Mungu amekupigania, amekuvusha katika usiku, katika kiza, amekuleta katika mwanga na tumekutana leo.
Sasa mara ya mwisho tulizungumza baada ya mchezo uliopigwa pale visiwani Zanzibar, mtani wako dhidi nyie dhidi ya Stellenbosch mlivyocheza pale, lakini baada ya mchezo kutamatika ukasema kuna neno moja ulisema ya kwamba kwa jinsi tulivyocheza mchezo wa leo fainali tutaisikia kwenye bomba tu, ukasema kutoboa itakuwa ni ngumu. Haya, kesho mnacheza, una lipi la kusema? Ni kauli yako ile ile?
Nilisema na nilivyosema nilikuwa na maana. Sawa, kwamba fainali tunaisikia kwenye bomba au tutaisikia kwenye bomba. Nilikuwa na maana kubwa sana kwamba tumecheza mchezo wa nyumbani. Mchezo wa nyumbani ndio mchezo sahihi kuliko mchezo wa ugenini.
Sawa sawa.
Na katika mechi za Kiafrika tumeangalia mechi zote, sawa, mpaka jana tumeona mmoja tu ndo jana amefanywa ubaya ubwela, ambaye nani? A National Al ametolewa nyumbani, lakini asilimia mcheza kwao hutunzwa.
Cheza kwao
Mcheza kwao hutunzwa. Kwa hiyo niliongea vile, nilikuwa na maana kwamba Simba tusipoenda kubadilisha, tusipoenda kujirekebisha, tusipoenda kubadilika, kwamba kule tunakoenda tunaenda kuambulia pua au tunaenda kuangukia pua.
enda kuambulia pua, kuangukia pua pua.
Tumeangalia, tunaenda kuangukia pua kwa sababu za msingi.
Sababu zipi hizo?
Wale jamaa mechi hapa nyumbani wameenda golini kwetu mara mbili, lakini mara mbili hizo zilikuwa ni za hatari kuliko hata sisi. Kwa hiyo maana yake kwamba ni wao mashambulizi yao ni makali zaidi kuliko mashambulizi ya sisi. Kwa hiyo maana nasema kwamba tuna kila sababu. Tuna kila sababu kwamba Simba tusipokuwa makini, tusipobadilika na kuacha utoto na kuacha ule ubinafsi wa wachezaji wetu, mimi nakuhakikishia mama yangu mwanamke, yaliyomtokea Orlando Pirates yanaweza yakatokea sisi.
Unataka kumaanisha vipi hapo?
Maana yangu ni moja, sio kwamba tunatolewa, wanielewe, sio kwamba tunatolewa.
Sio kama mnatolewa.
Kama hatutaenda kufanya marekebisho yale ambayo tuliyoyafanya hapa nyumbani, tukaenda na pia kwa watumia tena kule ugenini, nikueleze hiyo mechi kwetu Simba kesho itakuwa ni ngumu zaidi, tena zaidi ya ngumu.
Kwani kinachosumbua nyinyi ni kwamba ni ulivyosema kwamba utoto na ubinafsi.
Kinachotusumbua sisi ni ubinafsi. Utoto upo, lakini mkubwa ni ubinafsi, yaani wale ile kutaka ufalme. Unajua mwanadamu yote yule mwenye kuhitaji kwamba yeye aonekane ni mwamba yeye tu, huyo lazima atakuwa binafsi. Yes.
Sawa sawa.
Kwa hiyo ni kikubwa ni ubinafsi. Sasa ubinafsi katika maisha haviendani kabisa. Ubinafsi katika mpira haviendani kabisa. Kwa hiyo Simba tuna kila sababu ya kurekebisha pale ambapo tulipokosea, na kesho tukaparekebishe ili tuibuke na ushindi uliokuwa mnono. Ila kocha wangu Fadlu asipoweza kukaa chini na kutafakari na kuona kwamba hapa nilikosea hivi, akafanya sabu zile kama alizofanya hapa, anamtoa Kibu Denis ambaye ni mkandaji, anaenda kumwingiza Budo ambaye hajui kwamba hata kwanza sio hajui, hata nguvu hana. Akipiga mpira, akipiga pasi lazima aanguke.
Bila mzito.
Yaani ndio mchezaji pekee ambaye mwepesi kuliko hata mpira. Yaani Budo na mpira, mpira una kilo nyingi kuliko Budo. Wallahi tena kwambia.
Acha wewe.
Wallahi tena kwambia. Yaani Budo hakipiga mpira lazima ataanguka. Na kama uongo mwandishi wa habari na Watanzania wote ambao wanaangalia wamfuatilie Budo. Mutale kila pasi akipiga lazima aanguke. Tena akitaka kupiga shuti ndio kuzidi.
Kwa maana ni uwezo uzito.
Maana yake ni moja kwamba mpira ni mzito kuliko mchezaji. Sasa yeye anafanya sabu, anamtoa Kibu Denis ambaye ni mkandaji. Ana uwezo kana mpira, ana uwezo kupunguza wachezaji, lakini pia anaweza kuforce. Anamtoa Kibu Denis, anamuingiza vile. Ule ni utoto ulio ni utoto na pia ni udhaifu mkubwa wa Fadlu. Kwa hiyo Fadlu aenda kabadilishe. Nimuombe Fadlu na Watanzania wote wanielewe. Kesho mimi naomba Fadlu pale mbele.
Kesho naomba.
Kikosi cha kesho aende nacho.
Kesho Mukwala asianze.
Asenze Mkwala.
Yes.
Kwa nini?
Na maana yangu kesho aanze Ateba. Tumeona mechi ya nyumbani. Mechi ya nyumbani tumemuona kwamba Mukwala wale jamaa mabeki wamemuini kila mpira anaoletewa. Mukwala ameonekana yeye kwamba hana nguvu, wenye nguvu ni mabeki. Lakini tumeona hata jana Orlando Pirates. Tafsiri kumbe ni Wasauzi wengi wana power sana katika mili yao na miguu yao. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kumwanzisha Ateba. Aanze Ateba, aanze Ngariba, aanze au pamoja na Kibu Dennis ili mchezo wa kesho chance au wa Ngariba Mpanzu na Kibu Dennis wapate mianya ya kufunga magoli, kwa sababu Ateba ana uwezo mkubwa, wale anaweza kugari na kuwafanya wale wasitembee.
Ateba ambaye mlikuwa mkimbeza beza naye.
Ateba tuko tukimbeza kwenye masuala ya finishing ya kufunga. Sasa mimi nazungumzia kesho sio kwa sababu ya kufunga. Simweki Ateba kwa sababu aende akafunge. Mnielewe kitu kimoja wa Tanzania na watu wote wananiangalia. Tunamwanzisha Ateba sio kwa sababu ya kufunga. Tunamwanzisha Ateba ni kwa sababu aende akaweze kuwaziwia. Akawaziwie. Sawa, zile beki zisicheze, zisiwe huru. Sawa.
Zisirelax.
Yaani kwamba beki wasirelax, wakirelax beki tayari wa mabeki itakuwa ni kwetu ni hatari. Kwa hiyo Ateba akikaa pale mbele hakuna beki ambaye atakaa panda. Mimi nakwambia wale.
Inaonekana unataka kuniambia kwamba Ateba za kawa bora kuliko Mukwala, si ndivyo?
Kwa kila mechi nielewe, kila mechi ina aina ya mechi yake. Tumeona mechi ya Stellenbosch ambaye mimi naita Stella. Naita Stella Buch.
Jina la mtoto.
Hapana, sawa, siniita Stella Buch, Stella Buch, Stella maana yake ni mwanamke wa kijijini. Alafu anaenda kucheza na Simba. Stella Buch ni mwanamke wa kijijini yule. Sawa. Kwa hiyo kwamba tukiangalia kwamba Stella Buch kwamba hana power, lakini power yake hawezi kumzuia Ateba yeye asiweze kuwazunguka na kuweza kuamiliki. Kwa hiyo mechi ya kesho tuna kila sababu ya Ateba yeye kuanza ili Mukwala aingie dakika 65.
Ili aingie?
Ili Mukwala aingie dakika ya 65. Hiyo ndio hesabu ya kesho na hiyo ndio formula ya kesho. Kocha akifanya hivyo, mimi nakuhakikishia
Hiyo ndio sehemu ya kurekebisha hapo.
hakuna sehemu nyingine yoyote ya kurekebisha. Simba haina mapungufu sehemu yoyote zaidi ya pale tu mbele, maelewano, maridhiano, na pia na wazungumze lugha moja, lugha moja wazungumze pale, ndo kwenye shida. Wasipozungumza lugha moja, nakwambia kwamba tunarudi hapa tunalia. Sawa, mchezo wa mpira ni mchezo ambao haueleweki.
Machozi huu.
Sawa, dakika 90 nashangaa unaongoza moja, dakika 90 watu wanachomoa. Wanachomoa, wewe mnge penalty mnatolewa. Si mwandulie? Kwa hiyo Simba lazima twende tukacheze katika mchezo ambao tuhakikishe, tusiende kuziwia, tuhakikishe tunaweza kuwawini wale jamaa kipindi cha kwanza. Simba hatuna uwezo wa kucheza dakika 90 kwa spidi moja. Simba tuna uwezo mkubwa wa kucheza dakika 5 za mwanzo na kupata matokeo.
Malaika wa Simba, kwa kumalizia malizia, una nini la kusema?
Neno la kusema lipo. South Africa mimi sijabahatika kwenda. Na nitamani kwenda.
Hujabahatika kwenda. Tamani kwenda, lakini ndio hivyo.
Lakini kuna baadhi ya vitu haviko sawa.
Imetokea.
Niseme kidogo.
Upande wa viongozi, upande wa nini?
Sawa, upande wa viongozi ambao kamati ya masa. Sawa. Upande wa viongozi kamati ya masa kidogo wana changamoto, wana shida.